Halo, karibu sana katika kipindi changu. Kwa siku ya leo nataka kuongelea watu wabaya. Watu wabaya siku zote wanatabasamu zuri sana. Watu wabaya siku zote ni watu ambao wanaweza, wana nguvu na wana uwezo wa kuficha ubaya wa mioyo yao. Watu wabaya siku zote hujitahidi sana kulemba nyuso zao, hujitahidi sana kuongea kitu na kwa sauti nyororo ambayo inaweza ikakuvutia. Watu wabaya wanajitahidi siku zote kupendezesha nyuso zao, waonekane ni watu safi, waonekane ni watu wazuri. Watu wabaya siku zote sometime wanaweza kakimbilia hata kwenye mifugo. Wanajali sana wanyama, wanaheshimu sana wanyama, wanaonyesha mapenzi yao kwa wanadamu kupitia hata wanyama. Mimi siku nyingi huwa najiuliza, hawa watu ambao wanaonyesha ukarimu, wanaonyesha mapenzi, wanaonyesha mahaba kwa wanyama kama mbwa, wanapenda sana mbwa, wanaonyesha jinsi gani ambavyo ni watu ambao ni wasafi, ni wenye heshima na hekima. Lakini inapokuja mbele ya mwanadamu mwenzao ni watu wabaya, washenzi, wanachokiongea ni uchafu mtupu, hawamheshimu mwanadamu, wanamtreat vibaya, wanataka kuona wewe uwe mbaya kama wao. Acheni kujificha. Kama wewe una roho mbaya, ni roho yako ni mbaya. Acha kujificha nyuma ya migongo ya watu wengine. Kama wewe roho yako ni mbaya, acha kuambukiza watu wengine na wawe na roho mbaya kama yako. Unawafanya watu wazuri wabadilike na kuwa watu wabaya kama wewe. Unafanya vitu ambavyo unataka watu wengine waonekane wabaya, wewe uonekane mzuri. Hii ni tabia mbovu, mbaya, isiyopendeza. Siku zote jaribu kuwa wewe kama wewe. Jaribu kuwa wewe kwa kufanya mambo ambayo wewe ndivyo ulivyo. Acha kujificha ficha, maana mwisho wa siku tabia yako halisi itakuja kuonekana. Mimi naweza nikaonekana nilivyo. Mimi naweza ukanitambua mimi tofauti na unavyojitambua wewe. Mimi naweza ukanitambua mimi tofauti na vile ambavyo ni halisia mimi nilivyo. Kuna watu wengine ambao ni wazuri sana, wameweza kutambulika kwenye dunia kama ni watu waovu, kwa sababu kuna jitu lingine ambalo lina tabia mbaya, lenyewe kazi yake ni jitu la kucheka, lenyewe kazi yake ni jitu la kuonekana kama ni safi, limeenda sehemu likajirekebisha rekebisha sura, lina pose innocent face, lakini ndani ya moyo wake ni jitu chafu, ni kuharibu na kusiliba watu wengine. Kwa hiyo nataka tu kukupa moyo mtu yoyote ambaye unaendelea katika hii dunia, ambayo upo na unaendelea na hii safari ya kufika mbele na kusonga mbele katika maisha. Usikate tamaa na hao watu washenzi. Hii dunia imejaa watu washenzi. Hii dunia imejaa watu ambao wanataka wewe ujute. Hii dunia imejaa na watu ambao wanataka wewe uonekane haufai, wewe uonekane ni mtu wa chini, ushushe confidence yako. Kwa hiyo kumbuka siku zote mawazo yangu ninayoyatoa, napenda watu wajue na wajitambue kwamba wewe ni wa muhimu na ni wa maana kuliko kitu chochote kile, kuliko mtu yoyote yule. Binadamu yoyote awaye mwenye ngozi na nyama, hata kama ataongea vipi, hata kama atakuwa amesoma vipi, asikushushe. Hata kama anaongea maneno gani na nguvu gani na ana pesa gani, asije akakufanya wewe ukajiona mtu mdogo. Achana na hao kabisa. Fanya kitu kimoja, na kuomba wewe unayenisikiliza, kuwa na maamuzi. Sio kila anayekuwa na marafiki, rundo la marafiki wengi ni mwema. Sio lazima uwe na marafiki wengi uonekane mzuri. Kuna marafiki wengine ambao unatakiwa watoe katika maisha yako. Kuna watu wengine ambao unatakiwa wawekee mipaka katika maisha yako. Katika haya maisha kuna watu wengine ambao wanatakiwa kabisa wafute. Alafu pili, kumuondoa mtu katika maisha yako haimaanishi kwamba unamchukia, ila unajitenga na uovu. Siku zote kujitenga na uovu haikumaanishi kwamba wewe ni mbaya, bali wewe unataka kuwa msafi. Maisha haya yanatakiwa uwe msafi. Binadamu kama binadamu tumeumbwa katika muundo wa kipekee kabisa ambao tunatakiwa tuwe wasafi. Na kama kuna mtu ambaye anakuja mbele yako, anakuja katika maisha yako, lengo ni kutaka kukuexpose wewe kwamba wewe ni mtu mbaya, lengo wewe ni kutaka kukuharibu. Anaweza kaniharibu, niharibu vyovyote kama niharibu mbele za watu, lakini naye muogopa ni Mungu, kwa sababu yeye ndo anaona ukweli halisi na yeye hukumu ndo iko mikononi mwake. Aidha uwe mzuri, uwe mbaya, na ubaya tunaouangalia ni ndani ya moyo.
Ubaya wa frame work la nje langu hili nao pia tunaweza kuangalia kwa wanadamu, lakini mimi wasiujali. Na naomba mtu yote usijali huo ubaya wanaouangalia wewe watu wengine ulivyo wewe. Jali ndani ya moyo. Dunia sasa hivi tumefika ambapo watu wanajisahau, wanajilemba sura zao, wanajilemba muonekano wao, wanashindwa kulemba mioyo yao, wanashindwa kulemba roho zao, wameshindwa kulemba tabia zao. Tabia zao zimekuwa mbaya, chafu, kauli zao hata hawaziangalii wala hawazipimi, wanaongea tu madamu wameongea, wanaongea tu madamu wameharibu kila kilicho kizuri. Yaani wao karibu kauli zao ni kuharibu mazuri, kuharibu watu wazuri, kuwaharibu na kuwafanya wawe wabaya kama wao. Yaani wao wanajaribu. Alafu nikupe siri moja. Ukiwa mtu mzuri, watu wataleta chokochoko kukufanya uwe mbaya. Wataleta chokochoko kwa sababu wanajua saikolojia. Hakuna binadamu yoyote ambaye anaweza akasimama na upumbavu. Hata uwe mzuri vipi, binadamu psychological, binadamu anabadilika kulingana na mazingira. Hiyo iko hivyo. Hata awe ni mzuri kivipi. Sasa hawa washenzi wanajua kabisa kwamba wewe ni mtu mzuri, kwa hiyo wana kumanipulate, wanakuja na tabia na vimambo na vijimambo mambo vya ajabu ajabu kukufanya wewe uwe mbaya, afu waseme wao sasa ona, yes, true color is revealed. Kumbe wewe umechukua msimamo kwamba sasa sitaki masiala wala mchezo. Hii dunia ina watu washenzi wengi sana, na usije ukamwangalia mtu usoni kumpiga katafunua, kumpiga na kumuondoa ndani ya moyo wako. Usije ukamwangalia mtu usoni, usije ukalemba. Anayetaka kuja kuwa rafiki yako awe rafiki yako, anataka kuwa adui yako acha awe adui yako. Usiogope katika maisha kuwa na maadui. Maadui ni moja ya sehemu ya mafanikio. Maadui ni sehemu mojawapo ya mafanikio. Hivyo unafanikiwa kuwa na akili nzuri, kuwa na akili na ushupavu na maamuzi, kuwa na maadui. Kwa hiyo maadui ni sehemu ya kuimarisha upeo wako na akili zako. Usiogope kutengeneza maadui. Anayetaka kuwa adui, acha awe adui na aje. Na umwambie kabisa mimi napokea wote, marafiki na maadui. Anayetaka kuwa adui, mwacha awe adui na umwambie kabisa kwamba wewe unakuwa adui yangu na ni adui. Anayekuwa rafiki, acha awe rafiki na ajue kwamba yeye ni rafiki. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu naye nisikiliza, mtu yoyote naye nisikiliza, usije ukaogopa kutengeneza ama kuwa na adui. Uhuru wa kweli lazima utakuwa na adui. Kama wewe unataka kuwe huru, lazima utakuwa na maadui, kwa sababu kuna mijitu ambayo ipo duniani kwa ajili ya kufanya tu upumbavu. Na wewe ukientertain upumbavu utakuwa mpumbavu. Ukikataa upumbavu utakuwa adui. Adui unaitwa adui kwa sababu umekataa upumbavu. Kwa hiyo nakuomba naye nisikiliza, fuata nayo kuambia yale yaliyo mengi najaribu kuongea ambayo ni mazuri kwa ajili ya kukutengeneza na kukujenga. Asante sana, karibu kwenye channel yangu. Kama ukusubscribe, bonyeza hilo button uweze kusubscribe ili upate video zangu kila siku nikitoa kwa ajili ya kuelimisha jamii yetu iliyotuzunguka, kwa ajili ya kuelimisha, kuinua na kusimamisha watu ambao watakuwa ni watu wa ukweli, wenye nguvu, wenye kujiamini na wenye kujiona kama ni binadamu. Mtu yoyote asikushushe. Mtu yoyote asikushushe. Usije ukakubali kauli za watu kwamba wewe ni wa daraja A, B, C, D. Binadamu wote wako daraja A. Hakuna binadamu wa grade A au grade B au grade C. Pesa hazikufanyi binadamu uwe katika daraja. Elimu haimfanyi binadamu awe katika daraja. Hakuna chochote. Kama mimi sijui kuandika, wewe unajua kuandika A, inamaanisha wewe ni tofauti na mimi? Kama mimi nina dola 10, wewe una dola 20, haimaanishi wewe una tofauti na mimi. Wewe una milioni 1, mimi nina 100,000, haimaanishi kwamba wewe una tofauti na mimi, kwa sababu vyote hivyo ulivikuta na utaviacha. Pesa na dhahabu ni mali za Bwana. Hakuna ambaye alikuja na pesa hapa. Asante sana, kwa heri.